Tutaulizana maswali kwa wale ambao hawajafikia malengo, tutaulizana maswali kwa wale ambao wamefanya vizuri zaidi ya wengine, ili tuweze kujifunza kuna mazuri yepi yanafanywa na wenzetu waliofanya vizuri na wale wenzetu waliokwama wana shida gani, ili tujadiliane, tuangalie wakati ujao tunajipanga vipi. Kwa hiyo utakapoinuliwa, be comfortable. Hatujaja kutafuta watuhumiwa, tumekuja kuijenga Chunya, tumekuja kujenga mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ukiinuka wewe relax, hata kama unakuwa performance katika shule yako, wewe eleza ukweli, changamoto ni nini, na baada ya matokeo mlijipanga vipi, kwa sababu hili swala la taaluma ni endelevu, sio kwamba ni la ghafla kwamba unasema unajua sina majibu ndio majibu nayatafuta sasa. Ni swala endelevu tangu shule ilipoanza tulikuwa tunajipanga na nini na swala la taaluma. Baada ya kusema hayo maneno machache ya utangulizi, niende moja kwa moja kwenye maagizo ya jumla ambayo yamekuwa ni changamoto katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Nianze na swala la kwanza, swala la usajili. Tunatambua kwamba kuna usajili wa aina mbalimbali. Kuna wasajili kwanza wa wanafunzi wetu wanaoingia kidato cha kwanza na wale wanaojiunga na kidato cha tano kwa shule zile za A level. Lakini pia tuna usajili wa wanafunzi wanaohamia kutoka maeneo mengine, kuwapokea taarifa zao za kimfumo na kuweka taarifa sahihi katika shule waliohamia. Lakini pia tuna usajili wa madarasa ya mitihani. Tuna form 2, tuna form 4, tuna form 6 kwa shule zile ambazo zina kidato cha sita. Sasa kwenye eneo hili kumekuwa na baadhi ya changamoto. Tumekuta baadhi ya shule kutozingatia muda wa usajili uliopangwa na baraza la mitihani. Tunachelewa kusajili watoto. Naomba tujipange mapema kulingana na ratiba iliyopangwa na baraza la mitihani. Swala jingine ni matumizi ya mfumo wa SIS. Niombe mfumo huo, tumepata mafunzo wote, na wale ambao hawajapata mafunzo walioko mashuleni, twendeni tukajengeane uwezo, kila mmoja ajue jinsi gani ya kuutumia huo mfumo ili tuweze kujaza taarifa mbalimbali kwa wakati. Na taarifa hizo tunajua kwamba kuna uandaji wa ratiba, kujaza taarifa za likizo, mahudhurio ya wanafunzi, kujaza matokeo ya masomo mbalimbali na mengine mengi tu. Kwa hiyo tuutumie kwa wakati. Tunapoweka mpango kazi wetu wa shughuli za kazi, basi tuangalie na ujazaji wa hizo taarifa, tusisubiri kukumbushwa na ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI kwamba waanze kutoa mrejesho kwamba Chunya mna asilimia 90 au mna asilimia 20. Ni majukumu yetu sisi, tusisubiri kukumbushwa. Lakini swala jingine ni taarifa na takwimu mbalimbali, uandaji wa taarifa na takwimu mbalimbali. Taarifa nyingi zinatoka kwenye level ya shule. Sisi mkoa tunaomba taarifa kutoka wilayani, na wilayani wanawategemeeni nyinyi. Nyinyi ndio waanzilishi wa taarifa. Kwa hiyo niombe, unapoandaa taarifa, taarifa iwe sahihi na kwa kufuata template.
Kwa majina naitwa Mwalimu Dennis Munisi, afisa elimu kata, kata ya Matundasi. Kipekee kabisa nipende kumshukuru afisa elimu wetu wa mkoa kwa ajili ya kufika katika wilaya yetu hii ya Chunya kwa kutukumbusha yale ambayo ni ya msingi ambayo tunaweza tukayafanya yakatuletea tija kwenye ufaulu. Na kwa haraka haraka tu niseme kwamba wilaya yetu ya Chunya imeendelea kufanya vizuri ukilinganisha na matokeo ya mwaka jana kidato cha pili, ambapo kwa mwaka jana tulishika nafasi ya 6 kimkoa kati ya halmashauri 7. Lakini pia kwa mwaka huu maana matokeo mwaka 2025 tumekuwa nafasi ya 4, tumepanda nafasi 2. Hii yote ni kwa juhudi ambazo zinafanyika kule mashuleni ambapo tunaendelea kufanya kazi. Lakini pia baada ya afisa elimu wetu wa mkoa kufika katika wilaya yetu, tumepitishana katika mambo mbalimbali ambayo ni ya msingi ambayo yanataka kuleta tija katika ufaulu katika wilaya yetu. Jambo la kwanza ni uwajibikaji uliotukuka, kwa maana ya kwamba kila mmoja awiwe kwenye nafsi yake kwamba ile kazi ambayo anaifanya pale shuleni kama mlezi aifanye kwa moyo wote ili tuweze kupata matokeo yaliyo mazuri. Jambo la pili Pia ni kuwa na upendo, tupendane wenyewe kwa wenyewe. Tukiwa katika staff zetu, tunapokuwa tunatimiza majukumu yetu, tutambue pia kwamba lazima tuishi kwa pamoja ili tuweze kufikia malengo ambayo tumeyakusudia. Lakini jambo lingine la mwisho ni kuhakikisha kwamba tunatoa mazoezi na majaribio na mitihani kwa kufuata mtaala ambao tunatakiwa tuutumie, hasa hasa competence based. Kwa hiyo lazima pia hilo tuweze kulizingatia, na tukitoa majaribio, tukitoa na mitihani hiyo, tuhakikishe kwamba tunaisaisha, na tukisaisha tufanye marekebisho ili tuweze kupata matokeo yaliyo bora zaidi.
Shule yetu kufanya vizuri katika taaluma, kimkoa, kiwilaya. Kwanza ni kujituma kwa walimu. Sisi tumejiwekea malengo kwamba ikiwa mtoto atafeli sana basi awe anafaulu wa division 2, lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha kila mtoto anapata, mwanafunzi anapata ufaulu wa daraja la kwanza, yani division 1. Hivyo tumejiwekea wastani wa shule kwa kila mwanafunzi anayefika pale tuna saini mkataba kwamba lazima akiwa pale afikishe wastani wa 75 ambayo ni A. Ehe, na ikiwa atashindwa basi tunaona namna ya kumsaidia ili aweze kufikia malengo hayo. Hilo ndio linalotusaidia zaidi. Faida kubwa walionayo watoto wa kike kisaikolojia, wanapenda kushindana katika kila kitu, hata katika maisha hali ya kawaida. Hayo maisha, hiyo hali ipo hata katika masuala ya taaluma. Mtoto wa kike akubali kuona mwenzie amemzidi. Kwa hiyo unajikuta watoto wako kwenye ligi kubwa ya kupambana, nimpite mtu fulani, nimpite mtu fulani. Lakini tunajaribu kutoa elimu sisi kama walimu kwa watoto wa kike, faida ya wao kupata elimu bora. Kwa hiyo elimu tunayoitoa inawafanya wao wapambane zaidi, na tunawapa imani kwamba mtoto wa kike anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya hata kumzidi mwanaume. Kwa hiyo hilo wamelifanya na wameona limewezekana, hivyo wana nguvu zaidi ya ile ambayo walikuwa nayo mwanzo.
Moja. Na ya tano ni Mayeka kutoka Chunya kwa GPA ya 1.9188.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.